Rais William Ruto akizungumza kwenye ibada ya kutoa shukrani kwa madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Kirubia, Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, amesema serikali yake iko mbioni kutatua changamoto ya kudorora kwa uchumi.
Tumekomesha yale madeni ambayo yalikuwa yamepangwa kukopwa karibu bilioni 300 zaidi, hiyo tukakomesha, tukasema heri kwanza tupange uchumi wetu vizuri, ndio taifa letu lisiteleze na kuingia mahali mataifa zingine ziliingia na kutoka ikawa ni ngumu kwa mambo ya madeni ambayo taifa haiwezi kulipa.
Ruto amesema aliamuru kusitishwa kwa visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela ambapo Wakenya wengi walitoweka kiajabu huku wengine wakiuawa kinyama.
Na wote wameuawa na askari wa serikali kupitia ile mambo inaitwa extrajudicial killing. Nikasema haya mambo lazima tuyakomeshe, na yamekoma na hayatakuwa katika mpango ya Kenya tukielekea mbele tena.
Rais amesema taifa lilipoteza takriban shilingi bilioni 42 katika kuficha ruzuku ya chakula na mafuta, lakini serikali yake ya Kenya Kwanza imeahidi kufufua sekta ya kilimo kwa njia mbadala.
Hawa machifu wamefanya kazi hiyo kwa wiki 2, kazi ambayo ingetugharimu karibu shilingi bilioni 5. Wamefanya wiki 2 bila ya malipo yoyote, na wamefanya kazi hiyo. Sasa tuko na orodha ya wakulima wote zaidi ya milioni 5 katika taifa letu la Kenya.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekashifu upinzani kwa kupanga maandamano kote nchini, akiwaahidi kwamba hawatatishwa au kulazimishwa kuunda serikali pamoja.
Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna.
Hata awe nani, lazima afanye maswala yake na mambo yake kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi yetu.
John Makuba, K24, kaunti ya Tharaka Nithi.